Mshindi wa mbio za London Marathon makala 2013 Prisca Jeptoo alishindwa kutetea taji lake baada ya kuuguza jeraha la mguu na hivyo basi kujiondoa kwenye mashindano hayo. Hata hivyo, Jeptoo amekariri kwamba yuko tayari kurejea jijini London siku ya Jumapili na kutoa ushindi huku akiandamana na Jemima Sumgong.
Prisca Jeptoo aliandikisha ushindi wa mbio za London makala ya mwaka 2013 licha ya upinzani mkali kutoka kwa bingwa Olimpiki Tiki Gelana. Jeptoo aliuguza jeraha la mguu wakati wa mashindano ya London mwaka uliopita na akakosa kutetea taji lake la London pamoja na lile la New York.
I miss two consecutive races, so for me, I'm trying to come back and also to do best. So I cannot say I'm running 2:19 or 2:18. I'm trying to do my best.
Jeptoo alipata nafasi ya kushiriki makala ya mwaka huu ya mbio za jiji la London ambapo ana matumaini ya kuandikisha matokeo mema licha ya upinzani mkali unaotarajiwa. Mbio za London zitaleta kwa pamoja mshindi mara mbili wa mbio hizo Mary Keitany, bingwa mtetezi Edna Kiplagat na mshikilizi wa rekodi ya dunia ya mbio za kilomita 21 Florence Kiplagat.
I know we have a strong field, so it is good also for me to be among them and also to if it is to push time or to assist each other. So it is good so that we can even run a good time.
Jeptoo ataungana na Jemima Sumgong aliyemaliza katika nafasi ya pili kwenye mashindano ya jiji la New York nyuma ya Mary Keitany mwaka uliopita. Wawili hawa hufanya mazoezi kwa pamoja katika eneo la Kapsabet.
It helps a lot because she has more experience than me. So when we are together, I can gain experience from her also.
Azimio la Sumgong ni kutoa ushindi wa mbio za mji mkuu baada ya kumaliza katika nafasi ya pili jijini New York na Boston. Mbio za London zitafanyika siku ya Jumapili. Lynn Wachira, KTN.